Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Sio siri tena, ikiwa ni saa 2 na dakika 20 na tunakurusha matangazo mubashara kutokea jijini Mwanza, Mwaloni, Kirumba, Tanzania. Leo ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 4 mwaka ni 2023. Msikilizaji, ni ukaribishe mahali popote ulipo kwenye kipindi kizuri sana cha Kuna Nuru Gizani, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumamosi kuanzia majira haya mpaka majira ya saa 3, kipindi ambacho utafundishwa neno na mtumishi wa Mungu Bishop Laurent Magike, lakini pia ataukaribisha kwenye ibada nzuri sana ambayo itafanyika kesho Kiseke kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka majira ya saa 8. Hivyo mahali popote ulipo muda huu pia unaweza ukamtumia message au ukampigia simu ndugu na jamaa kwamba tayari mtumishi wa Mungu Bishop Laurent Magike yuko live. Lakini umemsikia anakuambia sio siri. Mimi naitwa Denis Joseph Tibesigwa. Bila kupoteza muda, karibuni sana mtumishi wa Mungu.
Asante mtangazaji.
Za nyumbani
Salama, habari za hapa studio?
nzuri, karibu sana.
Asante sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi aliyotupa, ametuwezesha kuweza kuwepo katika madhabahu hii ya hewani, na ninaamini kabisa kwamba liko kusudi la Mungu ambalo kwalo anahitaji tukapate kuweza kulifahamu. Na kabla ya kuanza neno la Mungu, nipende kuwakaribisha siku ya kesho pale Kiseke A, kanisa la Living Water International Ministries makao makuu. Kutakuwa na ibada ya baraka sana. Kwa hiyo hakikisha unamwalika mwenzako, unamwalika ndugu yako, unamwalika mtu yeyote aliyekuwa na shida pia na yule anayetaka kuendelea kumwabudu Mungu na kuifahamu kweli. Pote yote hayo yanafanyika pale Kiseke. Kwa hiyo siku ya kesho itakuwa ni siku ya baraka. Jana tuliweza kupata ushuhuda kidogo wa mama mmoja ambaye ametokea Tabora. Alikuwa na changamoto ya maisha ya mwili. Mwili wake amekuwa na mateso toka mwezi wa 9 mwaka jana, na leo nilikuwa kanisani kwenye ujenzi. Baada ya mume wake kusikia kama mke wake amefunguliwa, basi ameona kimbie naye aje aone maajabu yaliyotendeka. Kwa ametoka Tabora na akawa wakati anataka kuondoka pale kanisani akanifata, akajieleza kwamba kwao wanatoka Tabora.
Amen.
Na akaeleza jinsi ambavyo mke wake alipatwa matatizo na walikuwa wamezunguka karibu kila mahali. Wamezunguka kila mahali, wamekwenda sehemu mbalimbali kujaribu kutibiwa, lakini hali ilikuwa ni ngumu na hata mke wake alikuwa ameshindwa kutembea. Kesho tutaweza kumpa muda vizuri aweze kushuhudia katika yale ambayo Mungu amemtendea. Na amekuja kama wiki mbili zilizopita, aliletwa na familia yake yote, aliletwa na baba yake pamoja na watoto wa ndugu yake. Familia nzima ilimleta, lakini hatimaye amefunguliwa kabisa na anaendelea vizuri. Hivyo tunakukaribisha we pia usiendelee kusikia tu hivyo redioni, lakini pia ni vizuri ukakaribia ukajionea mwenyewe. Lakini alika wengine pia waliokuwa wana kiu na neno la Mungu, lakini pia wako na mateso mbalimbali, wataweza kufunguliwa na kuwekwa huru kabisa. Lakini nipende kukukaribisha pia wiki ijayo kuanzia siku ile ya Ijumaa, Ijumaa Kuu, Jumamosi, Jumapili, tutaweza kuwa na semina kubwa sana ama conference ya Pasaka ambayo huwa tunafanya mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo tutaweza kuwepo pale Kiseke na makanisa yote ya Living Water International Ministries, waumini na wachungaji na maaskofu wote tunakuwepo katika kusanyiko hilo makao makuu, kusanyiko la mwaka ambalo linakuwa ni la baraka sana. Kwa hiyo pia tuweze kupenda kukualika wewe popote pale unapotusikiliza, hakikisha unafika. Na baada ya kongamano hilo la Pasaka la watu wote ambalo itakuwa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, kongamano ambalo pia tunakuwa tunaanza asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo wewe huna haja ya kuhangaika, ukishaamka piga mswaki wako, panda gari, njoo Kiseke.
Amen.
Utapata chai, utapata chakula cha mchana na baadaye utaondoka. Kwa wale wanaotoka mikoani wanahudumiwa pia kwa ajili ya chakula cha usiku. Kwa hakikisha unafika bila kukosa, na waalike wengine pia popote pale walipo waalike. Na baada ya hilo kongamano la siku tatu la watu wote, kutakuwa na kongamano la wachungaji. Kutakuwa na kongamano la wachungaji ambalo litakuwepo Kuanzia Jumatatu ya Pasaka hiyo mpaka siku ile ya Jumamosi. Kwa hiyo wewe ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, ni nabii, ni mtume, ni mwalimu, ni askofu, ni mwinjilisti. Watumishi wa Mungu wote hao tutakuwa tunawakaribisha. Semina hiyo pia itakuwa inaanza asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo kunakuwa na chakula cha mchana. Tutakuwa tukifundisha juu ya church planting, namna ya kupanda makanisa, namna gani unakwenda mahali fulani unaanza kanisa na linakuwa na linaongezeka, linasimama bila kugawanyika gawanyika. Kuna watu ambao wamejaribu kupanda makanisa na walipofika watu 190, 200 tayari kanisa likagawanyika hata vipande vitatu. Kuna namna ya kufanya ambayo unatakiwa kuifanya, ambayo unatakiwa kufundishwa. Lakini unaingiaje kwenye mji ambao wewe ni mgeni kabisa? Kuna mahali ambapo hata ni wapagani watu hata wamjui Mungu, lakini unafika pale na unaweza, nuru yako inaweza ikaangaza bila kutumia uongo wa namna yoyote, na ukaona watu wanakuja kwa Yesu. Yote hayo tutaweza kukufundisha namna gani unaweza kulilea kanisa na likaendelea kukua na kuongezeka. Kwa hiyo hakikisha unafika bila kukosa. Basi bila kupoteza wakati, ninaomba nimwombe Mungu kwa ajili ya kipindi chetu siku ya leo. Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya ukuu na uweza wako wa ajabu ambao kwa huo Jehova unatupa kusimama mbele zako kwa ujasiri. Baba, tunalibariki na kulihimidi jina lako, na ni wakati mzuri ambao sasa umetuleta katika madhabahu hii ya hewani ili tukapate kuweza kulinena neno lako. Roho Mtakatifu, ninaomba nguvu na uweza wako usio kwa kawaida ukapate kuweza kushuka sasa na ukapate kuweza kutuhudumia. Mhudumie mmoja mmoja anayelisikiliza neno hili kutokea sehemu zote ambapo redio inafika. Baba, ukapate kuweza kusema naye, na hata Baba ukapate kuweza kumhudumia aliyekuwa dhaifu, aliyekuwa mgonjwa, aliyekuwa amekata tamaa, aliyevunjika moyo, ambaye moyo wake umeinama. Baba, ukapate kuweza kumponya na kumuinua. Asante Baba kwa sababu hakika utamtumia mtumwa wako kama chombo kuweza kulinena neno lako kwa uaminifu, na hata wale ambao Mungu amekuwa katika giza wasikujue, Baba utakwenda kuwaokoa siku ya leo. Wewe ni mwaminifu na wa kweli, na tena una udumu wa kuaminiwa. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen.
Amen.
Vizuri sana. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Timoteo wa pili sura ile ya pili mstari wa 11 mpaka mstari wa 13. Unaweza kutusomea hapo Timoteo wa pili sura ile ya pili mstari wa 11 mpaka 13. Biblia inasema ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye pia.
Amen.
Kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mpendwa msikilizaji wangu, popote pale ulipo, tunakwenda kunena neno fupi leo, lakini la baraka lenye kichwa kinachosema anayedumu wa kuaminiwa. Na tumesoma maandiko mahali hapa yanatuelezea vizuri sana, yanasema ni neno la kuaminiwa. Hili si neno la kutiliwa mashaka. Hili si neno ambalo mtu anaweza akalifanyia majadiliano, lakini maandiko yanasema ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye pia. Kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa. Mpendwa msikilizaji wangu, popote pale unaponifuatilia, ninanena habari za Yesu Kristo ambaye maandiko yanasema yeye anadumu wa kuaminiwa. Wanadamu na vitu vingine vyote vinaweza vikaaminiwa kwa wakati au kwa muda fulani, lakini haviwezi kudumu vya kuaminiwa muda wote.
Mwanadamu anaweza akaaminiwa kwa majira fulani, lakini hatimaye majira fulani akipita hawezi kuaminiwa tena. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa ni kiongozi serikalini na anaweza akawa ni rais wa nchi, anaweza kuwa ni waziri, waziri mkuu, akaweza kuwa ni makamu wa rais, anaweza kuwa ni waziri wa wizara fulani. Watu wanaweza kumwamini, taifa lake linamwamini, na watakuwa wanamtegemea. Atakuwa mtu anayeaminiwa pia anategemewa. Atakuwa anategemewa, labda kama ni rais ni kabila fulani, watu wa kabila lake kwa namna fulani watakuwa wanamwamini na kaupendeleo fulani kakapita kwao kwa sababu ya kuwa ni kabila lake. Anaweza kuwa anatokea mahali fulani na watu wa eneo lile wakatarajia upendeleo wa namna fulani. Anaweza akafanya hivyo kwa wakati, wakamwamini mtu, lakini hatimaye huwa mwanadamu anafungwa na wakati, anafungwa na muda. Hatimaye kule kuaminika kwake kule kwa kwanza ambako kulimfanya hata watu waweze kumtumainia, waweze kumtegemea, kusiweze kuwepo tena. Kwa mfano, mtu ambaye amekuwa ni rais na sasa ametoka kwenye kiti chake cha urais, amekuwa ni mtu mzima, amekuwa ni mzee sana. Wakati mwingine kwa sababu ya ule uzee, hatimaye hata anasahau.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati wa msiba wa Rais Magufuli, Rais Mwinyi mstaafu aliweza kuwachekesha watu sana kwa sababu alisema, bwana, unajua sasa mimi nimeshakuwa mtu mzima jamani, nimeshakuwa mtu mzima. Yaani kwanza hapa niko wapi? Akawa anamuuliza mke wake Mama City, niko wapi hapa? Tuko wapi? Tuko Chato, unaona? Yaani anafika mahali fulani ule muda kuna vitu ambavyo sasa vinakuwa haviko kwako tena, vinakufanya usiaminiwe.
Amen.
Unaweza kuona eh? Lakini ni Mungu peke yake ambaye yeye anadumu wa kuaminiwa. Mwalimu aliyekuwa mwalimu mzuri sana wa sayansi au somo la hesabu ama sijui elimu gani unayojua wewe, alikuwa ni mwalimu mzuri sana, lakini hatimaye umri wake ukienda ukienda ukienda, hatimaye nafika miaka 55 ama 60, anamwambia sasa, wewe unatakiwa kufanya nini? Unatakiwa kustaafu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Angeweza akiwa kijana, angeweza kuandika notes hata bila kuangalia kwenye kitabu, anaandika tu notes ziko material yake kichwani, anafuta, anaandika, anaaminiwa. Unaweza kuona kwa sababu bado ubongo wake bado uko active.
Amen.
Lakini mtu sasa akifika miaka 60 anaanza kusahau, hata kusimama tu wakati wote, hata kuendelea kuandika na chaki iendelee kuja kwenye pua zako na nini. Huyu mtu amechoka, inabidi astaafu, haaminiwi tena. Kwa sababu gani? Sasa wewe umeshakuwa mzee, Umeshakuwa mzee. Wakati mwingine anachanganya hata formula, anaeleza hiki, anaeleza kile, na stories zinakuwa nyingi kuliko utendaji. Kwa sababu gani? Umri wako umekwenda. Sasa hawezi kuaminiwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Leo mimi ninahubiri hivi kwa sababu bado nina nguvu, lakini itafika wakati fulani hata kuja tu kutembea kutoka nyumbani uje ukae studio, unaona wewe mwenyewe ni mzigo. Unakuwa sasa sio mtu tena wa kuaminiwa kwamba bwana askofu amekaa nani, lakini mzee, unaanza sasa kutoa story, unatoa story hii.
Unajua nilianzia Biharamulo huduma yangu.
Unaona sasa unakuwa sio mtu wa kuaminiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yeyote hata kama ni fundi makenika, Fundi makenika akiwa ni kijana, alikuwa anafundisha, yani ukiwasha tu gari namna akisikiliza anasema exhaust nafikiri imetoboka, hivyo mungurumo sio vizuri. Ukiwasha tu gari anakuambia nafikiri washa tena, mbona inachelewa, nafikiri plug zimeharibika. Yani anaufahamu, lakini akishakuwa na miaka 80, ana miaka 70, hawezi tena kugundua hayo mambo kwa haraka. Unawasha gari hivi, wani haelewi, anasema tukusaidie nini? Haelewi. Hata aking'ang'ana kutengeneza anaweza hata akajiponda na nyundo. Mtu akiwa kijana anachukua tindo, anachukua hata linyundo la kilo 5 au kilo 10, anagonga na mkono mmoja. Lakini mzee wa miaka 70 kweli jamani, ataweza kugonga nyundo ya kilo 10 aishike na mkono mmoja?
Hawezi. Atadondoka nayo.
Anaweza kujiponda mkono. Unaweza kuona sasa haaminiwi tena.
Amen.
Unaweza kuona. Kwa ufupi najaribu kueleza haya mambo ili niweze tuweze kwenda pamoja na kufahamu ni tunaposema anayedumu wa kuaminiwa au maandiko yanaposema Yeye anadumu wa kuaminiwa. Sasa hata kama sisi, Biblia inasema hata kama ninyi hamuamini, yeye adumu wa kuaminiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Timotheo wa pili sura ile ya pili kuanzia mstari wa 11 Biblia inasema ni neno la kuaminiwa. Kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye pia. Kama tukimiliki pamoja naye kama tukistahimili pamoja naye tutamiliki, kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye naye atatukana sisi.
Amen.
Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe.
Mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Mpendwa msikilizaji, kama nilivyosema, wanadamu wote huwa wanabadilika same time kulingana na mazingira, kulingana na wakati. Mwanadamu anaweza kubadilika kulingana na hali anayokutana nayo. Wewe ulizaliwa, wazazi wako walikuwa na mali, walikuwa ni matajiri, hatimaye wazazi wale wamefariki na hukujifunza namna ya kumaintain zile fedha, fedha zimekwisha. Huwezi ukaendelea tena kukaa kwenye nyumba ya viyoyozi, maana hata hela ya umeme huna. Kwa hiyo inabidi ukubali mazingira, unabadilika kulingana na mazingira yanayokutokea. Lakini yuko mmoja peke yake ambaye yeye anadumu wa kuaminiwa, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo, maandiko yanasema katika Waibrania sura ile ya 13 mstari wa 8, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maana yake anadumu wa kuaminiwa, vile walivyomwamini kina Ibrahimu akatenda mambo makubwa katika maisha yao, walivyomwamini kina Rutu, walivyomwamini kina Ayubu, walivyomwamini kina Isaka, kina Yakobo, na akawatendea makuu. Habadiliki. Yule aliyeigawa bahari ya Shamu ni yule yule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Aligawa bahari ya Shamu, alisimamisha mto Yordani, alisimamisha jua, alifanya vitu vingi ambavyo tunaweza kusimuliwa ama kuvisoma na kufahamu. Sasa ni jambo moja tunalopaswa kufahamu kwamba Mungu si kama mwanadamu kwamba abadilike. Yeye anadumu wa kuaminiwa.
Amen.
Leo mtu anaweza akakuaminisha vitu fulani, lakini kwa sababu ni mwanadamu anafika mahali fulani, vile vitu alivyokuahidi kwamba atavifanya, vile vitu alivyokuaminisha kwamba atavifanya, anashindwa kwa sababu alikuwa labda anasubiri fedha zake alipwe. Amekuwa anatenda, amefanya kazi, amesupply labda vitu fulani chuo kikuu, ama amesupply vitu fulani benki kuu, ama amesupply vitu fulani sehemu fulani. Sasa hawezi kuendelea kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuahidi nitakupa mtaji, hatimaye inafika muda, tarehe alizokuahidi, wale nao wanasema bwana, hatujapata fedha, hatujapata fungu kutoka serikalini, kwa hiyo subiri labda mwezi ujao. Sasa hawezi kuaminika tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo wanadamu na vitu vingine vinaaminika kwa muda. Gari leo, gari jipya, gari lililokuwa jipya mwaka 1986 lilikuwa jipya, si ndio? Sasa lilikuwa linaaminiwa. Yaani mtu akishaweka matairi yake vizuri, wala haangalii maji kwenye rejeta, anawasha gari mpaka Dar es Salaam. Gari hilo hilo leo la mwaka 86 likoje? Linaaminiwa tena?
Aliaminiwa hilo.
Haliwezi kuaminiwa kwa sababu muda umepita. Unaona, haliwezi kuaminiwa. Kwa hata kama litasafiri kwenda Dar es Salaam, yani ni wakati wote linafanywa marekebisho. Fungua, angalia miguu vizuri, angalia sijui ball joint, angalia CV, angalia nini, la sivyo utakwenda kulala mbugani kule nani Sakenke, utalala porini pale milimani pale na tumbili wa kuibia hata chakula chako. Unaweza kuona.
Amen.
Kwa hiyo ni mmoja peke yake anayedumu wa kuaminiwa, yeye Mungu au yeye Kristo Yesu. Maandiko yanasema anadumu wa kuaminiwa. Hebu nisomee Warumi sura ile ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 3. Warumi sura ile ya 3
Warumi sura ya 3 Mstari wa pili hadi wa tatu nitasoma.
mstari wa 2 hadi wa 3.
Warumi 3 mstari wa pili nasema kwamba kwafaa sana kwa kila njia, kwanza kwa kuwa wamekabidhiwa mausia ya Mungu.
Warumi unasoma kitabu gani?
Warumi sura ya 3 kuanzia mstari wa pili.
Sura ya 3. Wa pili mpaka wa tatu.
Aha. Nasema kwamba kwafaa sana kwa kila njia, kwanza kwa kuwa wamekabidhiwa mausia ya Mungu.
Kwafaa sana kwa kila njia, kwanza kwa kuwa hao Wayahudi walikabidhiwa mausia ya Mungu.
Naam. Na ni nini basi ikiwa baadhi yao hawakuamini?
Sasa ni nini basi ikiwa baadhi ya Wayahudi, unajua Wayahudi wengi sana hawamwamini Kristo hata leo. Watu Wayahudi wao wanasubiri, wanasema bado wanamngoja Masihi. Masihi wao hajaja, wanasubiri. Sasa unasema japo kuwa walikabidhiwa wao mausia ya Mungu, yani walikabidhiwa wao neno la Mungu kwanza. Kristo Yesu alikuja kule kwanza. Hata kabla ya Kristo Yesu kuja, Torati walipewa wana wa Israeli. Ilitolewa kwa mkono wa Musa. Sasa anasema ni nini basi ikiwa baadhi yao hawakuamini? Endelea kusema.
Je, kutokuamini kwao
Je, kutokuamini kwao
kutaubadili uaminifu wa Mungu?
kutaubatili, yani kutaufuta au kutaubadilisha, kutaubatili uaminifu wa Mungu?
Amen. Amen.
Endelea.
Imeishia hapo watu.
Endelea. Endelea mstari wa 4.
Asha, Asha, Mungu aonekane kuwa Asha
Hasha. Sio hasha nani wewe. Hiyo ni hasha. Hebu soma hasha bwana. We.
inaitwa Asha.
Kabila linakuathiri. Anasema hasha, Mungu aonekane kuwa amini na kila mtu mwongo, kama ilivyoandikwa, ili kujulikane kuwa una haki katika maneno yako, Ukashinde uingiapo katika hukumu.
Amen. Amen.
Lakini ikiwa udhalimu wetu waithibitisha haki ya Mungu, tusemeje? Tuseme nini? Je, Mungu ni dhalimu aletaye adhabu? Anasema tena ni nini? Je, Mungu ni dhalimu aletaye ghadhabu? Neema, anasema, nasema kwa jinsi ya kibinadamu.
Binadamu.
Hasha, kwa maana hapo Mungu atawezaje kuhukumu ulimwengu kama yeye tena analeta ghadhabu? Kama yeye tena anakuwa dhalimu? Yeye sio dhalimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa anasema, labda tuangeanzia mstari wa kwanza kabisa. Anasema basi Myahudi ana ziada gani? Yaani ana kitu gani cha ziada Myahudi? Na anasema na kutahiriwa kwa faa nini? Kwa faa sana kwa kila njia. Kwanza kwa kuwa wamekabidhiwa mausia ya Mungu, yaani walipewa agano la Mungu. Sasa anasema ni nini basi ikiwa hao waliopewa agano la Mungu, ni nini basi ikiwa baadhi yao hao waliopewa agano la Mungu mara ya kwanza, mataifa wakahesabia kuwa ni watu wasiokuwa na Mungu duniani, wakahesabika kuwa si kitu, si taifa takatifu. Lakini hao waliopewa mausia ya Mungu kwa mara ya kwanza, yani Wayahudi, hasa anasema ni nini basi ikiwa baadhi yao hawakuamini? Je, kutokuamini kwao kutaubatili uaminifu wa Mungu? Hasha, yani hapana.
Amen.
Mungu aonekane kuwa ni amini na kila mtu mwongo, kama ilivyoandikwa, ili ujulikane kuwa una haki katika maneno yako, ukashinde uingiapo katika hukumu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Anasema ni nini basi? Kwa sababu kuna watu ambao hata leo hawaamini. Wayahudi hawa wanasema wao wanamngojea Masihi, Masihi wao hajaja. Kama vile ambavyo leo watu pia hawaamini, wanasema kuna wokovu gani? Hamna cha wokovu. Hawa hiyo ni dini tu za wazungu. Ni mambo ya wazungu hayo. Ni mambo ya wazungu. Unaona? Ni hawaamini. Hata ukiambia Yesu anaokoa, hawaamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yule baba niliyemtaja asubuhi kwamba mke wake toka mwezi wa 9 hawezi kutembea, hawezi kuongea, na amekuja huku halafu ameombewa amepona. Sasa yule ni rahisi sana kuamini.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Akata anatukabisha anasema so anatoka Kizenga Tabora huko, anasema yani karibuni sana pale. Yani mkifika pale wakija watu wenye imani namna hii, watu wengi wataamini. Kwa sababu gani?
Amina.
Kwa sababu yeye sasa ameamini.
Ameona kwa macho.
Lakini wako watu wangapi ambao hawaamini? Hata tukisema hivi anasema walokole wanatunga tu, hakuna cha miujiza. Wanatunga tu, hamna cha uponyaji, hamna cha wokovu. Tena hao hao wao wenyewe ndio wanafanya dhambi wenyewe tuko, hamna wokovu wowote. Sasa wewe kutokuamini kwako hakuwezi kubatilisha uaminifu wa Mungu. Je, Mungu aonekane kuwa ni amini na watu waongo? Yeye sijui wafu watakwenda wapi, wenye dhambi wataenda motoni. Hakuna mambo hayo. Anasema ni neno la kuaminiwa. Ndugu, usidanganyike, hili ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye, yani ukakubali kuishi pamoja na Kristo Yesu, ukakubali kufa pamoja naye. Kufa pamoja na Kristo maana yake nini? Ni kukubali kusurubiwa na yale matendo yako yale ya kwanza, yale ya zamani, matendo mabaya ambayo unatembea nayo, ukilewa na kunywa, ukinywa pombe na kufanya uovu wa kila namna, ukifanya ukahaba, ukifanya ushoga na usagaji, na ukifanya uovu wa namna yoyote. Sasa maandiko yanasema hivi, ni neno la kuaminiwa, kama tukiishi pamoja naye, anasema ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye. Sasa yale matendo yote unayoyafanya, unapokubali kutubu dhambi zako, Yesu Kristo alisulubiwa msalabani.
Amina.
Unapotubu dhambi zako inafananishwa na kusulubiwa msalabani, unaifia dhambi. Unaona? Sasa kama Yesu alivyopigiliwa mikono yake pale msalabani na miguu yake, ndivyo huyu mtu anapotubu dhambi zake kwa kumaanisha kuziacha katika ulimwengu wa roho, ni kama yale matendo, ile mikono yake iliyokuwa inamsukuma kwenda kutenda matendo hayo mabaya, miguu yake iliyokuwa inamfanya akimbie kwenda kufanya zinaa, kwenda kufanya hiki na kile, kwenda kuua, kwenda kuiba, kukimbia kwenda kwa waganga wa kienyeji, miguu yake ile inasurubiwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo anakufa pamoja na Kristo. Sasa anasema kama tukifa pamoja naye, ni neno la kuaminiwa. Kama tukifa pamoja naye, inawezekana sasa hivi unauza pombe, na pombe ndio kipato chako, una grocery yako unauza pombe, pombe ndio inakufanya wewe uishi. Lakini sasa unapolisikia neno la Mungu unatakiwa ubadilike. Sasa ukikubali kubadilika, kitendo hicho kunahesabika kama kufa.
Amen.
Unakufa pamoja na Kristo Yesu. Sasa anasema ni neno la kuaminiwa, kama tukifa pamoja naye tutamiliki pamoja naye pia, na kama tukistahimili, baada ya kuokoka kuna mambo mengi unayokumbana nayo, unastahimili wakati ambapo wenzako wanatoa rushwa wanapata tenda, wanatoa rushwa wanapata kupewa biashara, wanatoa rushwa wanapewa kazi, wanatoa rushwa wanapata vitu fulani ambavyo wewe unavikosa kwa sababu unashindwa kutoa rushwa. Hapo unahitajika ustahimilivu.
Amina.
Unatakiwa ustahimili kwamba Bwana, rushwa sitoi, kama mnanipa kazi mnipe, kama hamnipi basi, lakini mimi rushwa sitoi. Unaweza kuona wengine wanaomba mpaka rushwa ya ngono, sitoi. Wengine wanaenda labda hata sehemu mbalimbali wanahonga kwa mahali ambapo mashauri yanatolewa, mahali ambapo haki inatolewa, wanaenda wanahonga fedha ili wapendelewe. Sasa mtu ambaye anastahimili, ambaye anamcha Mungu, amesulubiwa pamoja na Kristo, anasema hapana, mimi siwezi kutoa rushwa. Unaweza kuona. Sasa kitendo hicho cha wewe kutoa rushwa kinaweza kikakuathiri, kikakufanya upigwe penalty, kikakufanya upate matatizo zaidi. Sasa maandiko yanasema hivi, kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye, kama tukimkana yeye, wewe leo ukamkana, ukatoa rushwa, ukaiba, ukatukana, ukafanya usherati na uzinzi ili upate kazi, ili upate fedha za kusomesha watoto, ili upate fedha za kulipa kodi ya nyumba, ukafanya hayo ili upate fedha, huko ni kumkana Kristo. Anasema kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi, na kama sisi, anasema sisi hatuamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Inawezekana kabisa mambo haya yote tunayoyahubiri leo kwamba kuna mbingu, kuna jehanamu ya moto, kuna mwisho wa dunia, kuna nini, huamini, huamini. Kuna watu wanaponywa, kuna watu wanafunguliwa, huamini. Na hasa anasema wewe, anasema hivi, kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe.
Yeye amesema kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Anasema alikuja katika Yohana sura 7, mwivi haji ila aibe achinje na aibe achinje na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa hiyo mtu yote anayekwenda kwa Kristo, Biblia inasema yeye hata mtupa nje kamwe, na alikuja ili awe na uzima tena awe nao tele.
Tele.
Na anasema yeye hawezi kujikana mwenyewe, anadumu wa kuaminiwa, kwa sababu mamlaka yote, uweza wote, nguvu zote ni zake. Wanadamu nimetoa mifano pale mwanzoni, wanashindwa kudumu wa kuaminiwa kwa sababu wakati mwingine wanaelemewa na wakati. Ulikuwa kijana, sasa ni mzee, hauwezi kufanya mambo uliokuwa unafanya wakati wa ujana.
Amen.
Ulikuwa kijana, sasa ni mzee, umeshaanza kusahau. Ulikuwa kijana, sasa ni mzee, ukitembea unatetemeka, umechoka, unaweza kuona mpaka ushikwe mkono. Na kadi mtu anavyoendelea kuzeeka, same time hata kwenda haja mpaka ushikwe mkono, unapelekwa na wajukuu, twende babu ukajisaidie, twende, wanakusimamia hapo, kwa sababu akikuacha unaweza ukaanguka kwenye shimo pana upasuke kichwa. Sasa wewe huaminiwi tena, hata ukisema niacheni tu mimi niende nikajisaidie, anasema hapana, wewe unataka kutuletea majanga babu. Bado si babu, tunakupenda.
Amen.
Bado bibi tunakupenda, wanakushika mkono, hauaminiwi. Lakini Mungu yeye anadumu wa kufanya nini? Wa kuaminiwa.
Kuaminiwa
Kristo Yesu anadumu wa kuaminiwa, habadiliki, hazeeki wala hawi kijana. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele.
milele.
Anadumu wa kuaminiwa. Mpendwa msikilizaji wangu, popote pale ulipo, huenda umehangaika sana, yako mateso, yako mambo ambayo yamekupata na umesema mbona mimi nilikuwa namwamini mchungaji fulani, mimi nilikuwa namwamini askofu fulani, mimi nilikuwa namwamini mwalimu fulani, mimi nilikuwa namwamini nabii au mwinjilisti fulani, angalia amefanya hivi, amenifanyia hivi, basi mimi hata mimi simwamini Mungu. Umefanya makosa makubwa. Usiache kumwamini Mungu kwa sababu ya yule mwanadamu. Yule mwanadamu hana mbingu.
Amina.
Yule mwanadamu ni mwanadamu kama wewe, huenda amebadilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini asiyebadilika ni mmoja peke yake. Wanadamu wanabadilika kulingana na mazingira na nyakati na vile wanavyokutana navyo. Yuko mmoja asiyebadilika, yeye anadumu wa kuaminiwa. Yaani ukisoma anasema kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Yeye neno hilo linasimama, anadumu wa kuaminiwa. Ukienda kwake atahusika na maisha yako. Umekuwa na mateso, umekuwa na magonjwa, umehangaika kila mahali, kila ukibeba mimba zinatoka. Unaweza kuona ukibeba mimba tu ikifika miezi miwili unashangaa damu zinatoka, tayari mimba inatoka. Ikifika miezi 5 inatoka. Usiogope. Oh, mbona hata kabisa tu nilifanya. Wewe njoo siku ya kesho. Yuko mmoja tunamhubiri, na Biblia inasema wawili au watatu wanapokusanyika mahali fulani kwa ajili yake, yeye yuko pamoja nao. Tunakusanyika kesho pale Kiseke na Kristo Yesu yuko pamoja na sisi, na yeye anadumu wa kuaminiwa. Na mimi hilo neno nimelishika sana. Najua Mungu anadumu wa kuaminiwa, Kristo Yesu anadumu wa kuaminiwa. Na ndio maana ninapohubiri toka nilivyoingia katika mji wa Mwanza, ninasema juu ya Yesu anayedumu wa kuaminiwa. Ninasema juu ya Yesu anayeponya, anayefungua walioteswa, wenye mapepo, waliolaaniwa, waliofungwa na vifungo vibaya. Ninasema juu yake, na siku zote nimeona Mungu akiwafungua watu, akiwabariki watu, akibadilisha maisha. Mimi kweli ni mlevi hivi, mimi nitaacha kweli kulewa? Utaacha? Kwa nini usiache?
Amina.
Wewe njoo kwa Yesu. Ndugu yangu huyu kweli ataacha pombe? Yaani hata tukitoka ibada tayari ameshakimbia kwenda kunywa. Wewe endelea kumleta tu. Kadri anavyopata neno, kadri anavyopata neno atabadilika. Yuko Yesu ambaye anadumu wa kuaminiwa, na amesema yeyote ajaye kwake hata mtupa nje kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mpendwa msikilizaji wangu, wakati wangu si wa kutosha, muda wangu ni mchache na naona kama unaelekea kwisha, kwa sababu kutakuwa na kipindi kingine. Sasa kama umelisikia neno hili, ninanena habari za Yesu anayedumu wa kuaminiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Huenda kuna watu ambao uliwaamini walikuwa wameokoka na ghafla wakarudi nyuma. Ghafla hata na wewe wakaanza kukushawishi urudi nyuma. Ghafla hata na wewe wakaanza kusema vibaya juu ya watu waliookoka. Na usema sasa kama mimi nilikuwa namwamini huyu tena tena, angalia sasa amerudi nyuma. Wewe usiogope, njoo kwa Yesu. Kuna watu ambao walikuwa wanamtazama mtu fulani kwamba mimi na mimi nitaokoka niwe kama yule. Halafu kabla hawajaokoka yule amerudi nyuma. Usiogope.
Yule amerudi nyuma kwa sababu ni mwanadamu, hadumu wa kuaminiwa. Yuko Yesu anayedumu wa kuaminiwa. Njoo kwa Yesu, atakuokoa na atabadilisha maisha yako, atakusaidia wakati wote utakapodumu kuitumainia neema yake, atakusaidia mpaka mwisho. Watu wengi wanarudi nyuma kwa sababu hufika mahali fulani wakaanza kujitumainia nafsi zao wenyewe na wakamsahau kumtumainia Yesu. Njoo kwa Yesu, Yesu atakuokoa, atabadilisha maisha yako na hautakuwa kama ulivyokuwa. Haleluya.
Amen. Amen.
Mpendwa msikilizaji wangu popote pale sasa, kabla sijaomba leo ninakwenda kuomba na Mungu atawahudumia watu kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Popote pale ambapo umekuwa na mateso, miguu imekuwa ikiwaka moto na umeshazunguka kila mahali, huenda pale ulipo umepooza, macho yamekataa kuona, yuko Yesu Kristo ambaye yeye anadumu wa kuaminiwa na atatenda muujiza kwako leo, wewe ukiamini tu. Lakini kwanza nianze na hili la wokovu. Kumbuka hii dunia inapita na mambo yake yote. Kuna siku moja hii dunia haitakuwepo tena. Umekaa umejenga ghorofa zuri na nini, utaliacha siku moja, halitaendelea kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio tu swala la kusema kufa, lakini kuna mahali ambapo Biblia inasema itafika mbingu hii na nchi hii vitatoweka kwa mshindo mkuu, hakutakuwepo na kitu kabisa, kutakuweko na mbingu mpya na nchi mpya.
Amina.
Uko sasa hapo unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Mwangalie Yesu, usiangalie wanadamu, liangalie neno na kulifuata neno. Kama unataka kuokoka, basi ni rahisi sana, ni kutubu dhambi zako tu kwa kumaanisha kuziacha. Na ukimkaribisha Yesu ataingia ndani ya maisha yako na atabadilisha maisha yako. Ulikuwa huwezi kuacha pombe, utashangaa kiu ya pombe inahama. Huwezi kuacha kuvuta ugoro, utashangaa kiu ya ugoro inahama. Maana kuna watu mpaka wanavuta ugoro, hata wanaume sio wanawake tu. Unakuta mwanaume mzima pua, yani wakati wote anahangaika na ugoro. Utaacha kiu ya uasherati, kiu ya zinifu, kiu ya wizi, kwenda kwa waganga wa kienyeji, unaenda hata hamna faida unayopata. Yote hayo yataondoka kwako. Hasira zilizopitiliza, vinyongo visivyoisha. Yesu atakuokoa na atabadilisha maisha yako. Kama uko tayari, basi funika macho yako na njoo mbele za Bwana ukitubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha. Sema maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Nimelisikia neno lako na nimeamini kwamba wewe unadumu wa kuaminiwa. Itakuwaje ikiwa sisi hatuamini? Baba, wewe unabaki wa kuaminiwa. Baba, ninakuamini kwamba Kristo Yesu ulikuja duniani ukafa msalabani. Ulivyomwaga damu yako, ulimwaga ili mimi niokoke. Sasa Baba, niokoe. Ninakiri dhambi zangu zote, unioshe kwa damu iliyomwaga msalabani. Unipe uwezo, unipe nguvu za kushinda dhambi. Kuanzia leo nitembee katika maisha ya utakatifu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Nitaomba kwa ajili yako sasa ili Bwana akutie nguvu uliokoka. Endelea kufunika macho. Baba, ninakushukuru. Ninasema asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya uweza na nguvu zako ambazo kwazo umemwokoa mtu huyu. Bwana, wewe unadumu wa kuaminiwa. Waibrania 13 mstari wa 8 unasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ingia ndani yake, tawala maisha yake, kiu ya dhambi iondoke kuanzia leo. Namna yoyote ya kuvunjika moyo kulikosababishwa alipowaona wanadamu fulani wametenda mambo fulani, Baba, iondoke ndani yake. Sasa akufate wewe na asimame katika imani, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Sasa nitaomba kwa ajili yako. Uko sehemu yoyote na uko na matatizo, uko na shida, uko na magonjwa, una vidonda vya tumbo, una kansa, una kisukari, una ukimwi, una sickle cell anemia, una shida kwenye macho, una shida kwenye tumbo la uzazi, kuna nyama zinatoka sehemu za siri na unahangaika sehemu kubwa za siri, unahangaika. Sasa yuko Kristo Yesu atakaye kuweza kukufungua na kukuweka huru. Sasa weka mkono wako popote pale unapoumwa. Ukilala kitandani na maana unasikia ni kama umelalia jiwe, yani kichwa kinavuta, utafunguka sasa hivi. Funika macho yako. Kama huu unajua huu unateswa na mapepo au unalala unaota ndoto za ajabu na inawezekana umevamiwa na mapepo, kaa mbali na maji ya moto ama vitu vyombo vyako vya udongo, usije bahati mbaya ukaanguka, maana pepo anaweza akapigwa moto pale akaanguka, na wewe sasa ukaangukia vile vitu ukaviharibu. Weka mkono wako sasa pale ulipo unapoumwa, niombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya nguvu zako. Ninakushukuru kwa sababu wewe unadumu wa kuaminiwa. Maana umesema itakuwaje ikiwa Baadhi yao wale waliokabidhiwa mausia wa Bwana hawakuamini. Je, kutokuamini kwao kutaubatilisha uaminifu wa Mungu? Baba, umesema la hasha, wewe unadumu wa kuaminiwa, wala huwezi kujikana mwenyewe. Umesema kila ajaye kwako utamtupa nje kamwe. Angalia mtu huyu kwa imani, tena anasikiliza kwa redio tu ama anaangalia kwa YouTube. Kwa jina la Yesu, imani hiyo ambayo imemfanya hata afunike macho kuomba, kwa jina la Yesu ninakuja kinyume na mipango yote ya kuzimu, kinyume na mipango yote ya mapepo, kinyume na mipango yote ya majini, nguvu zozote za giza, pepo wa namna zozote, toka ndani ya mtu. Achilia moyo wake uliopanuka, achilia ufahamu wake ambao ni kama anataka kurani mento, anasikia ni kama anataka kuchanganyikiwa. Pepo la kuchanganyikiwa, toka ndani haraka, toka kwa jina la Yesu, toka, una mamlaka. Ninakemea nguvu zote za giza, pepo la ulevi, pepo la ukahaba, pepo la namna zote, kwa jina la Yesu, toka ndani haraka. Pepo la kuharibu mimba, roho ya utasa, kwa jina la Yesu, roho ya ukimwi, wewe pepo la mauti, ukimwi wa namna zote, toeka ndani ya damu ya mtu, toeka kwenye mifupa yake, toeka kwenye damu yake, kwa jina la Yesu. Shida kwenye ubongo, roho ya kuchanganyikiwa, mtoto amezaliwa lakini hawezi kukaa, hawezi kuongea, hawezi kukua, kwa jina la Yesu. Roho ya kudumaa, toka ndani ya mtu, achilia mtoto huyu akaongee, akae, aanze kukua kama wanadamu wengine. Funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba uweza wako, aliyevimba kwenye sehemu za siri, aliyevimba tumboni, aliyevimba kwenye maziwa yake, kwa jina la Yesu. Ameambiwa ana dalili ya kansa, kwa jina la Yesu ninaamuru toka ndani haraka. Hata mwingine ameambiwa kabisa ana kansa, toka ndani haraka, achia mwili wake. Ninakemea na kulani nguvu zote za giza. Anatembea, anasikia mwili mzima, miguu inawaka moto, miguu imevimba, kwa jina Yesu. Miguu hiyo iliyovimba unywee kuanzia sasa, mikono iliyovimba unywee kuanzia sasa, funguka na uwekwe huru. Mtu amekuwa akifanya biashara, akifanya kazi haziendi, kwa jina la Yesu nakemea na kulani nguvu zozote za giza, mapepo ya mateso, mapepo yaliyorushwa kwake kwa namna ya kichawi, toka kwa jina Yesu, toeka kuanzia sasa, toeka kwa jina Yesu. Ninakemea, ninavunja nguvu zote za giza, magonjwa namna zote. Mtu alikuwa anasikia baridi kila mahali, kwa jina la Yesu. Homa ya namna yote toeka kwa jina la Yesu Kristo. Shida yote, typhoid, magonjwa ya kila namna, kuanzia wayo wa mguu hadi utoso wa kichwa, funguka na uwekwe huru katika jina la Yesu. Pokea kwa imani. Yuko Yesu anayedumu wa kuaminiwa, amekuponya sasa. Bwana Yesu mponye mtu, Bwana Yesu mfungue mtu, umweke huru katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana mpendwa msikilizaji wangu popote pale unapotusikiliza. Sasa ni wakati mfupi sana nitaweza kutoa nafasi tu ya kupiga simu kidogo, na baada ya hapo tutakuwa tunapisha kipindi kingine, lakini ninakukaribisha sana siku ya kesho, na ninakuhakikishia maombi tuliyoyaomba, wewe uliokuwa na mateso, mateso hayo yameondoka, hawezi kuendelea kutesa tena. Kesho hakikisha unafika pale Kiseke na hakika maisha yako yataweza kubadilishwa. Hebu tutajie namba ya simu.
Nambari ya kupiga simu hapa studio ni 0744954068, 0744954068.
07. Haya, huyo hapa.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.